Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Kwa kichwa, mguu wa kushoto na wa kulia, na kuna highlights niliona YouTube wanafunga kwa kifua. Almanusura lile goli alilofunga lingeingia kwa kifua kama sio kufanya rebound. So to me ni striker mzuri, sikuwahi kumkandia hata siku moja kwanzia anakuja Tanzania. Niliimani tu ni jambo la muda, mwalimu akimpa nafasi atafunga. Ndio leo ameaminiwa kwenye dakika tu chache alizocheza, amekuwa na hatari na amefunga goli.
Wewe kama shabiki unafikiri ni tafsiri gani kuhusiana magoli ambayo amefungwa na Yanga? Umesema amefungwa na viungo, kuna striker ambao wamefunga. Ni tafsiri gani kwenye hiki?
Ni tafsiri ambayo inaniambia tunaenda kuanza msimu vizuri, haswa kwenye ligi kuu ya NBC ambao sisi ndo title contenders, na imani tunaenda kulitetea taji letu. Kama mpira wa leo utakuwa na mwendelezo, tunaenda kabisa kutetea taji letu, kwa sababu viungo wanafunga, mabeki wanafunga, ma strikers wanafunga. Kuna muda uwazi kwa nini Hafizi yuko bench. Kuna muda mpaka unasema huyu Stephane Aziz Ki ndo huyu wa msimu uliopita au ndo amekuja kwenye timu mpya, kwa sababu kila kitu anachokifanya ni kinakuwa perfect. Angalia leo kawachambuka watu kwenye box, Almanusura afunge kama sio beki wa KMC kaja ku clear. So to me ni timu nzuri sana, na magoli ya leo yanamaanisha kwamba Yanga tuna timu nzuri, washabiki watulie, mpira huko hivyo kwamba kisa ameondoka Mayele, wengine waliokuja ma strikers hawapati nafasi au wakipata nafasi hawafungi, ndo Yanga ita struggle kupata matokeo. Leo tungeweza kupata hata magoli 6 bila striker kufunga hata moja, ukilitoa la Hafiz. So to me ni Yanga ambayo imeimarika sana, ni Yanga ambayo inafanya high pressing kuliko Yanga ya Nabi. Ni jambo tu la muda, mechi zinazidi kusogea. Yanga hakuna hata mwana Simba ambaye ajui level ya Yanga tuliofikia. So to me, acha tu tuendelee kumaliza hizi mechi kuelekea kutetea taji letu la ligi.
Umeziona timu nyingine kwenye ligi, lakini vile vile umeiona Yanga leo ikiwa imeanza ligi. Unahisi utofauti wa Yanga na hizo timu nyingine uko wapi hasa kwa msimu huu?
Yanga wana viungo wenye akili sana ya mpira. Yanga wana viungo ambao wana IQ kubwa sana. Hatumuongelee kiungo mwenye chuma mwilini, hatumuongelee kiungo ambaye Wako wengi wenye chuma, lakini sisi tunamjua mmoja yuko kwa majamaa zetu.
Kiungo mwenye chuma ni nani?
Ni kiungo ambaye anasifiwa tu kwa sababu anafunga, lakini ni kiungo ambaye pia timu muda haina mpira, unaweza ukasema timu haina kiungo katikati kwenye kiwanja cha mpira wa miguu. Unamuona mtu kama Zouzoua, timu haina mpira, anajua jinsi ya kudefend kuupata mpira. Kabla hajapewa pasi na mchezaji mwenzie, anajua pasi ikinifikia naipeleka sehemu gani. So to me ni Yanga Africa ndio timu ambayo ina viungo complete kushinda timu zote kwenye ligi kuu ya NBC. Ukitaka kudhihirisha hilo, angalia leo magoli mangapi yametoka kwenye safu ya kiungo. Amefunga Muda, amefunga Zouzoua, amefunga Stephane Aziz Ki. Hiyo inatosha tu kukwambia ni Yanga nyingine. Ni Yanga ambayo goli linatokea kwa namna yoyote. Liverpool alishafungaga Alisson Becker akawapa pointi 3 kuelekea kwenye ubingwa alioshinda mara ya mwisho pale EPL. So to me Yanga naiona ni Yanga ambayo itapata goli wakati wowote, nyakati zozote kiwanjani, kama wachezaji watakuwa makini. Leo umeona kwenye defensive line imepata goli kwa Dickson Job. Kwenye midfield zone magoli matatu, Zouzoua, Ki na mwenzie Mudathiri. Kwenye striking force umeona ni mchezaji ambaye amefanywa substitution na amekuja amefunga Hafiz Konkoni.
Kwa maana nyingine hamtammiss Mayele na pengo lake halitaonekana msimu huu.
To me sikuwahi kummiss Mayele kwa sababu era za To me sikuwahi kummiss Mayele kwa sababu ni mchezaji, ndo mpira wa miguu, ana perform mchezaji wenye fedha na mali kushinda wewe wanamchukua.
Ha?
So ni transition tu, era za Mayele Yanga Afrika zimeshaisha. Sasa hivi tuko kwenye era za kina Mzize, za kina Fizz, za kina Musota. So to me kumjadili Mayele tulishamjadili last season, tumeshamsifia sana. Sasa hivi tu focus na vitu ambavyo tulivyo navyo.
Pata cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.